Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde amekutana na wataalamu wa sekta ya lishe huku akisema serikali na wadau wamejikita kutatua changamoto kubwa ya upatikanaji wa lishe bora nchini.
Lengo kubwa la mkutano huu ikiwa ni kujadili namna bora ya uzalishaji wa mbegu ambazo zitakuwa zina virutubisho ili kusaidia katika kutatua changamoto ambayo inawakabili wananchi wengi hasa katika masuala ya lishe bora. Kwa mkutano huu ni mahususi kwa ajili ya wataalamu ambao wamekutana hapa kujadiliana namna bora ya kuja na mkakati wa kuwezesha uzalishaji na upatikanaji wa chakula chenye virutubisho ambayo kitasaidia sana kutatua changamoto nyingi ambayo sisi kama Wizara ya Kilimo kupitia taasisi zetu za utafiti wa kilimo hasa TARI tumekuwa pia tuna wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba aina mbalimbali za mbegu ambazo zimeweza kupatiwa virutubisho kibiolojia, lengo la kusaidia kupunguza changamoto nyingi za lishe hapa nchini. Kwa ni mkakati ambao tunashirikiana pamoja serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto kubwa iliyopo hivi sasa ya upatikanaji wa lishe bora kwa wananchi wetu, na Wizara ya Kilimo inao nafasi ya kufanya kupitia wataalamu wetu, kupitia tafiti mbalimbali ili kuja na uzalishaji wa mbegu bora ambazo zitakuwa zina virutubisho na kutatua changamoto hii kwa kiwango kikubwa. Kwa ni mkutano ambao sisi kama serikali tunaunga mkono kwa sababu tunao programu ya kulisha watoto mashuleni ambayo inaenda sambamba na kikao hiki cha leo, kwa maana mikakati ambayo inawekwa hapo pia itakwenda kugusa programu hii kwa kiwango kikubwa, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaanza kuwajengea lishe bora watoto katika umri wa miaka ya chini ya miaka 5 ili kujenga taifa la watu imara ambao watakuwa na uwezo pia wa kuchangia katika kulijenga taifa lao kiuchumi, kwa sababu tumefahamu kwamba moja kati ya changamoto kubwa ni swala la udumavu, na Tanzania ni kati ya nchi ambazo zimeathirika sana na swala la udumavu. Kwa hivyo kama serikali lazima kuja na mikakati mbalimbali, na sisi Wizara ya Kilimo tunao wajibu katika ule mpango wa kitaifa wa uzalishaji wa mbegu kupitia virutubisho vya kibiolojia, na sisi tuna nafasi yetu kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu, na hasa katika ugunduzi wa mbegu ambazo zitakuwa zina madini ya chuma hasa kwenye maharage, lakini vile vile na zinc, katika lengo la kusaidia kutatua changamoto hii ya lishe. Kwa mkutano wa leo umekaa hapa kujadiliana namna bora ya kutekeleza programu hii, na ambayo tunaamini kabisa kwamba itakuwa na mchango mkubwa sana katika mkakati wa kitaifa wa kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna lishe bora kwa wananchi wetu.
Naitwa Vianney Lwendera, ni mwakilishi wa shirika la AGRA Tanzania. Kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, leo tumekusanya wadau wanaohusika na masuala ya lishe kwenye kikao cha leo. Lengo na madhumuni ni kutatua tatizo la upatikanaji wa mbegu zenye virutubisho vya kibiolojia kwa maana ya biofortified seed. Kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, shirika la AGRA limekuwa likisapoti juhudi za serikali katika upatikanaji wa chakula. Sasa hivi Tanzania hatuongelei upatikanaji wa chakula sasa, kwa sababu chakula kinatosha. Sasa tunachokiongelea ni upatikanaji wa chakula bora kwa maana ya lishe, na ndio maana tunaongelea upatikanaji wa mbegu kama swala la msingi la upatikanaji wa chakula, kwa sababu kwa mbegu ambazo zimewekwa virutubisho kibiolojia, tunapaswa kuanzia kwenye mbegu, tunazalisha chakula chenyewe sasa kikiwa na hivyo virutubisho moja kwa moja.
Kwa jina naitwa Betty Kibara na mimi ni director huko Rockefeller Foundation, na siku ya leo tumefurahi sana kuwa hapa Tanzania, hasa kwa ile kazi tunafanya hapa Tanzania tukiwa na AGRA na Harvest Plus, sana sana kusaidia kukuza maharagwe ile inaitwa high iron beans, ama ile maharagwe imeongezwa ma vitamins na ikawa sawasawa kwa watoto na wamama, na hasa tunataka kuendelea na hii project sababu inasaidia watoto wa shule. So hapa Tanzania lengo letu ni kufikia wanafunzi 400,000, na tunajua ya kwamba maharagwe ni ya maana sana kwa mili zetu, na pia inasaidia rutuba, kuongeza rutuba kwa mchanga. So tunashukuru sana kuwa hapa siku ya leo, na tumepata pia commitment kutoka kwa serikali ya Tanzania ya kwamba watashirikiana na sisi kuhakikisha ya kwamba yale maharagwe imepandwa na wakulima wa hapa Tanzania Itaenda kwa shule kusaidia watoto kwa ile tunaita school feeding program.